Alors, tutaongelea nini leo? Je pense que acha tuongelee tena politique fédérale na kidogo ya Ontario, mais tutajifocaliser sana politique fédérale. Tutaenda kwenda kusemea juu ya élection ya mu parti libérale na koma gisi élection fédérale itaweza kuwa déclenchée à un certain moment. Tujiandae en tant que ba Canadien, anytime wataweza kutuita, tunaenda ku urne. So message yangu tena niko naenda kusensibiliser surtout bajeunes ya Ottawa Gatineau Cornwall, muko bajeunes, muko mu capitale fédérale, mu capitale nationale. Ninaenda kubalomba kubasensibiliser bajeunes, il faut mwingie mu politique, quel que soit couleur yako utachagua, kama utachagua kuwa libéral, kama utachagua kuwa conservateur, kama utachagua kuwa parti vert, kama utachagua kuwa NDP, lakini nabambia bajeunes surtout, bon, itaweza kuwa bajeunes bote wa Canada mzima, lakini sana sana en particulier bajeunes ya Ottawa Gatineau Cornwall, kwa sababu mweye ndio muko bana kwenye politique hiko nachezewa. Nitaweza kuwaencourager mwingie mu politique paske kuingia mapolitique mutakuwa na avantage kwanza ya kwenda kuona mafigures tofauti, mafigures ya watu bakubwa bakubwa, kupata connexion ya malobbying, kupata connexion ya kuongea na ba homme d'affaires, wala na kwenda kuprésenter hata communauté yetu ya Bakongomani, ya basema Biswahili, ya Babembe ku niveau national kubadécideurs, kwa sababu ukishaanza kuingia mu maparti politique utakuwa na participer ma réunion yako, utajua politique ya Canada inatembeaje. Okay, hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, élection ya Ontario itakuwa le 28, campagne ziko naendelea toujours. Parti conservateur, bwana Doug Ford yuko mu sondage en avance, tena ataweza kurafler majorité d'ici dans 2 semaines parce que élection itakuwa le 28. Kwa nini alienda kudéclencher élection? Kama gisi nilivyoambia, aliona bujanja, anaona bitu situation iko na changer. Quelquefois le malheur est bon. Kama gisi mnafuataga mavideo yangu nawambiage bwana Justin Trudeau c'est un stratège, na surtout turudie back in 2024, niliwaambia bwana kweli Justin Trudeau Bakanadi balikisha mchoka, lakini gisi najua 2025 kuna carte atacheza, peut-être bataweza kuconserver pouvoir, wala kama hata bataweza kukosa, parti conservateur ikipata, parti conservateur ya Canada ikipata, parti libéral haiwezi kupoteza badéputés ba mingi sana, lakini bataweza kusauver badéputés ba mingi na ba conservateur gisi tulikuwa na wazia na gisi sondage ilikuwa naonesha au moins 2 ans passé, conservateur ilikuwa en avance, ilikuwa en avance. Peut-être élection bangi déclencher anytime siku zilizopita, parti conservateur ingerafler majorité, ingekuwa gouvernement minoritaire yenye ingeongoza tena bacanadien pendant 4 années prochaines. Mais nilisema conséquence ya quelquefois les malheurs avec situation ya Donald Trump, ma imprévisibilité yake, bitu vyote ku Canada, ku niveau fédéral, ku niveau provincial, bitu vyote vina changer. Ndio maana nasemaga politique ni kitu inaendaga na vitu viwili, inaendaga kwanza na contexte politique yenyewe. En tout cas mpaka hivi vitu biko na changer. Okay, turudie kwa mada yetu. Mada yetu tunakwenda kuambia juu ya élection wala ya kutafuta shefu wa parti libéral mwenye atamgombola Justin Trudeau. Sondage iko naonesha kama gisi niliprévenir mbele, Mark Carney atarafler, yeye ndio iko en avance. En tout cas Chrystia Freeland iko nyuma sana. Mupolitique amukwagi kado gisi alikuwa na wazia, lakini karata inachezewa makosa. Momentum inaonyesha en tout cas leo hivi Mark Carney yuko en avance. Avance yake kwanza, alikuwa soutenu kwanza na ba bigogo bale ba parti fédéral. Unakuwa kuta ku surtout mu province ya Quebec iko na ampleur ya kabambi, na tukisema Quebec tunasema bwana ndio kwenye parti libérale iko na mizizi, surtout ba parti libérale fédéral iko na mizizi ya kabambi. So Chrystia Freeland en tout cas alicheza carte yake makosa na iko na prix à payer. En tout cas Bacanadien wala famille libérale itamupunir. Hata tuseme ai quel que soit makosa ya Justin Trudeau, kwani makosa ya Justin Trudeau, batu wakukuwa na mchukia Trudeau, batu walikuwa nachukia politique wala système ya Justin Trudeau kwenye iko napeleka nchi. Tuseme batu bako banajua kwenye Justin Trudeau alijua, na kama niko nasema batu, siko naenda kugénéraliser Tous les Canadiens. Niko naenda kusema juu ya famille libérale, famille ya parti libérale mu Canada. Batu kweli bako na dette morale, banajua kwenye Justin Trudeau alitoa hii parti mpaka na ikuja kuifikisha ku pouvoir pendant 9 ans hizi. Pendant 9 ans. Kumbe kwa sasa ile famille libérale haiwezi kumsoutenir mpaka hivi watu wakingali na madonda kukudire yenye alimupiga Justin Trudeau. Donc cette femme, Madame Freeland, elle va récolter ce qu'elle avait semé. En tout cas, sondage inaonyesha élection ya huyu mwezi wa tatu kwa chef libéral Chrystia Freeland ana lake ataishiwe. Twende sasa kwa bwana Mark Carney. Mark Carney kama gisi tunamjua kwa sasa hivi yeye ni momentum, na kwa sasa hivi projecteur zinakuwa naenda kuonesha bwana peut-être, nakwambia tena peut-être ataweza kuwa tena prochain premier ministre wa Canada, parce que sondage ilikuwa inaonyesha parti conservateur ilikuwa en avance sana, ilikuwa en avance, donc anytime parti conservateur ingechukua pouvoir mu mikono ya Trudeau, lakini kwenye sondage iko naenda na hii momentum ya Mark Carney iko naonesha kwa sasa hivi sondage inakuwa naonesha coude à coude. Kuna kipindi kabisa kama vile par exemple mu province ya Quebec iko na avantage ya kabambi sana. Donc unakuwa kuta vitu vyote, données zote zinachange kama nilivyoambia bwana, sondage leo nafanya na tourner video ni le 15 ya mwezi wa pili 2025, na hivi niko na tourner video parti conservateur bako na réunion ya caucus yabo na famille yote conservateur ya Canada. Réunion yabo iko hapa Ottawa, balikuwa na attendre au moins 10 000 militants wala membre ya parti conservateur, mais compte tenu ya situation météorologique, unajua watu wa kutoka mbali wa kutembeza kuchukua maavion, en tout cas vitawezekana, lakini je pense que hawatakosa au moins 3 à 5 000 personnes. So banataka banaenda kukutana pour que bajue stratégie zenye bataingia nazo. Donc mtu mwenyewe wanakuwa na cible sasa hivi baisha one bwana challenger wabo ni Mark Carney. Mark Carney kwa sasa hivi parti libéral ana kazi kubwa sana. Kwanza yeye il faut kwanza aconvaincre bacanadien pour que achukue fasi ya Justin Trudeau, aconvaincre bacanadien pour que ajue gisi ataweza kumubattre Paul Poilievre ku période ya macampagne, aconvaincre bacanadien gisi atafaire face na Donald Trump. Donc hizo ndio défi zinamchunga huko mbele. So c'est-à-dire hata hii wakati ya macampagne kwa sasa hivi aisha kuwa rassuré, aisha kuwa na rassuré na balibéraux kama batamuvote en tant que chef, na ndio maana watu wataweza kuona peut-être haiko na toa maargument tena ingine ya mingi, kwa sababu kwa sasa hivi hawezi kufungula cartouche zote, kwa sababu il faut achunge selon banalystes banasema kwa kuona kwa kuprofiter momentum yake après élection ya parti libéral directement atakuwa premier ministre na atakuwa kukuta vile akingali mu lune de miel, akingali na succès ya Canadien, akingali na sympathie momentum ya Canada, anytime ataenda kudéclencher élection. Kama vile niliwaambia, tujiandae anytime élection ya fédérale itaweza kuwa déclenché, itaweza kuwa mwezi wa 4 wala huyu mwezi wa 5. So kwenye tuko naenda ni wapi? Kwenye tuko naenda kuattendre élection ya fédérale mu Canada. Changamoto gani wala défi gani yenye Mark Carney inamsubiria na zenye atakutana nazo? Problème Mark Carney kweli communication ya yeye, communication najua haiko mûr sana mu communication, mais il est bien entouré avec bale bote bancien, bale bote ba ministre ba monsieur Trudeau, iko proche sana na Justin Trudeau. Comme il était conseiller wa Justin Trudeau en matière économique, ni kama vile hata Justin Trudeau ataweza kuwa conseiller wake mu stratégie politique, même hata mu campagne, je pense que ataweza kuwa karibu yake. Hiyo ni défi ya kwanza, mais iko na problème ya communication. Il est très intelligent, ndio pale batu bako na kuwa na wasiwasi tukienda kucomparer kweli, kwa sababu tukienda kumcomparer yeye na Chrystia Freeland. Chrystia Freeland ni politicien à peu près 10 ans, alikuwa vice premier ministre, tena alitumika maministère tofauti, donc expérience politique iko nayo. Wasiwasi yenye batu bako nayo ku Mark Carney, haiko politicien mais il est très intelligent, ni stratège économique, économiste mkubwa sana, ni mtu mwenyewe anajua chiffre, na ndio hapo batu bako na espoir peut-être ataweza kwenda kufanya face na Donald Trump. So Momentum yake ilitokea wapi? Pourquoi amekuja kuwa populaire à un certain temps, mtu mwenye akukua mu monde politique? Cha kwanza, CV yake inasababisha yeye akuwe na charisme sana kwa Wakanadi, wala Wakanadi wampende sana. CV yake c'est-à-dire Mark Carney alikuwa gouverneur wa benki ya Canada pendant presque au moins 10 ans. Après kutoka kuwa gouverneur wa benki ya Canada akaenda kuwa gouverneur wa benki ya Angleterre. Hicho kwanza kila mtu iko na espoir kwenye iko. Ni économiste mkubwa sana mudunia, iko na lobby ya kabambi, très intelligent. Dede proche ya Justin Trudeau, anapata appui ya kabambi sana mu province ya Quebec, kama vile anapata appui mu province ya Quebec parce que kama gisi yenye ilitokea hakuna majorité ya entourage yote balieutenant bote bigogo vyote ya Parti Libéral mu province ya Quebec bina mwantoure. Ile ni avantage ya kabambi sana. So ile situation ya kupata kwanza soutien ya Quebec ni ya kabambi sana. Mbo na ingine yenye iko eko à partir ya yeye tu kwenda kulancer kwanza campagne yake, à partir ya kuanzia campagne yake mu province ya Alberta, cela veut dire alishakuwa déjà na imoya image ya mu West, ataweza atapata soutien ya kabambi sana. Ni mtu ana maîtriser Ontario mzuri, ana maîtriser vile ya Ottawa mzuri, na ukisha na politiki ya Canada shaka ukisha maîtriser mu province ya Quebec, hizo zote zingine province za maritime zitakuya nyuma. So kwa maana hiyo Parti Conservateur kwa sasa hivi bako mwasiwasi, banakuwa kukuta bwana, banakuwa kuona carte iko déjouée, unakuwa kukuta difficulté zenye nani atakutana nazo. Kwanza challenge wala changamoto zenye Paul Poilievre zenye yuko nazo ni nini? Changamoto zake kwanza, élection yenye itapitika Ontario, ile ni changamoto kwanza ya kabambi itamwampesha, na ndio maana gouvernement ya Ontario wala Parti Conservateur ya Ontario ili déclencher élection haraka sana pour que ya kuintercaler juu élection ikikuwa 2025, ba gouvernement Ontario ichunge élection 2026, peut-être Parti conservateur ingepoteza pouvoir. Ile à partir ya Parti conservateur tu kudéclencher élection Ontario ni problème kubwa sana ku Parti conservateur ya Canada. Ingine changamoto ni anakutana nayo position ya gouvernement Alberta wala premier ministre wa Alberta face ya tarif douanier wala face ya coalition kutokufanya coalition pamoja na parti na yo pamoja na gouvernement fédéral wala na zingine province za Ontario, na unakuwa kukuta Alberta kweli ndio kuko atuka base ya kabambi sana kwenye kuko tena deleilama pape wa Parti conservateur kwenye kuko Stephen Harper. Donc unakuwa kukuta Alberta vile espoir ya Alberta déjà alishaipoteza kweli, hatapoteza 100%. Najua kule ndio kwabo kwa Parti conservateur, ili itakuwa ni problème kubwa sana kwa bwana Paul Poilievre. Ingine problème yenye Paul Poilievre yenye alinani alifanya erreur, na hii erreur mpolitique, en tout cas stratégie, alipenda adopter stratégie ya Stephen Harper ya silence ya kutokupatia confiance ku media, parce que nakumbuka année passée alichukua parti kama vile yake akainterdire hakuna député wa kupita mu media, akawa ni chef politique kuna kuaga hiérarchie. Ili ni erreur kubwa yenye itasababisha yeye imupaye cher na hakuna moyen wa kurécupérer. Unakuwa kuta ile stratégie alichukua ya kukataza bengine ba député ba Parti conservateur kutokupita kumedia wala kusema juu ya kuhusu parti, alifanya erreur ya kabambi, alishindwa kuelewa kama tuko naenda karibu na période électorale, hata kuwa ye peke tu mwenye atauzisha marque ya Parti conservateur. Or kwa kukuta yeye yuko na faiblesse mu communication, kweli il est très intelligent, yuko pale ataweza kuwa capable premier ministre wa Canada, mais iko na problème ya communication. Or kama gisa alikuwa na problème ya communication na mule mu Parti conservateur, angeutiliser bangine ba député baende na zidi kwenda kuzisha image ya Parti conservateur kuba Canada wala image yake. Hiyo ni changamoto ingine atakutana na. Alipenda chukua ile système ya Stephen Harper ya kutupatia media chance. Or hicho ndio kingine kilisababisha apoteze vitesse. Unakuwa kuta ayakuwa mwe ya 2 mois tu Mark Carney alichukua ampleur mu Canada mzima. Unakuwa kuta hizo changamoto ndio zitababisha bwana Parti conservateur iko na chance ya kidogo sana kuchukua pouvoir tena mwa 2025. Or stratégie ya Parti libéral bako pale ebo kama baliweka Mark Carney kwa mbele parce que ba conserver pouvoir, hawezi kupenda bapoteze pouvoir yenyewe walikuwa ishapoteza muda mrefu hivi. Bako na pouvoir au moins presque 9 à 10 ans, na bakiga conserve, kuko chance Mark Carney ataweza kupiga hata majorité hii momentum ikiendelea hivi, lakini sijasema eti ataweza kupiga majorité. Na kwa kweli bwana, hata kweli kama hatapata, atasauver parti libéral, na akisauver parti libéral unakuwa kukuta kweli hata parti conservateur ikichukua pouvoir iko na chance yake iko mince sana kwa kupata majorité. Na ukishakuwa hivyo na uko parti minoritaire, uko na ni pouvoir minoritaire wala premier ministre uko na minorité ku parlement, ni problème kwa kuchukua zimoja décision. Il faut fanye coalition na ingine parti, na ni vigumu sana parti conservateur kufanya coalition na NDP wala kufanya coalition na Bloc Québécois. So bitu en tout cas mu parti conservateur bitu biko tellement compliqué. Na hii élection kuko risque, unakuwa ukuta hata Bloc Québécois kwanza ndio iko na risque ya kabambi, parce que Bloc Québécois kwa sasa hivi mu province ya Québec, kama gisi nabambiaka, ba Bloc Québécois ni parti inakuwaga mu province ya Québec tu. Sasa unakuwa kukuta Bloc Québécois kwa hii élection watakuwa perdants, parce que kwa sasa hivi batu ba mingi walikuwa déçus na Trudeau, walikuwa déçus na gérance ya Justin Trudeau, lakini kwa kukuta Justin Trudeau hata jiprésenter kuma élection, unakuwa kukuta bali watu bote wenyewe walikuwa wasema kuliko kwenda ku conservateur wala ku NDP, twende kwetu ku Bloc Québécois, bali bote watu wale bataweza kurudia ku parti libéral, na parti libéral hivi ishakuwa na confiance na province ya Québec, bako antuka na chance ya kuchukua pouvoir. Na kwa kuta benye batakuwa ba perdants sana mwa hii élection ni parti conservateur na Bloc Québécois. Bloc Québécois ina uwezo ya kupoteza, iko naonekana kuko chance, siko na batakia mabaya ya kupoteza hata au moins ya moitié ya badéputés yake. So benye batakuwa kabisa na morceau dur kwa hii élection ikikuwa déclenché, itakuwa ni parti conservateur na parti ya Bloc Québécois, parce que parti conservateur il faut presque 10 ans, presque 10 ans 9 ans bako opposition, balitumika hard, ils ont travaillé fort pour que ba conquérir pouvoir, lakini à la dernière minute donne inakuja kuchanger. Kweli hatuwezi kukata tamaa politique. Tunajua bwana, wakati ya kampani tutachunga wakati ya kampani bakingali na chance, lakini bwana, naenda kuambia, naenda tena ni analyse zangu mimi, ni point personnel zangu kwenye niko naona kwenye politiko iko naenda Paul nani Mark Carney iko naenda kuchukua pouvoir wala iko naenda kuconserver pouvoir ya parti libéral, parce que ce n'est pas moindre gisi tuko naona politique iko naenda. So Bacanadiens kwa sasa hivi abako na besoin ya vingine vyote, bako na besoin bacha bapate premier ministre mwenye atafanya face na Donald Trump, premier ministre mwenye atakuwa barassurer kama atawaprotéger wala atabassurer mbele ya gouvernement ya Trump. Tena naenda kurudilia message yangu, bajeunes ya Gatineau wala bajeunes yote ya babondo mu diaspora, bajeunes bakongomani, bajeunes ya Kiswahili, tuingie mu politique ya Canada, muingie mu politique ya Canada pour que na mweye peut-être mu futur mtuza kwenda kureprésenter image ya diaspora congolaise mu gouvernement ya Canada. En particulier bajeunes benye bako mu Ottawa Gatineau. Eh bwana, mujilancer mu politique, mwanze hata kufanya mavolonté ya polepole, mtu anaenda napandaga. Nishaka bambia video yangu ilipita hapo nyuma, nilibambia avantage za kujiunga mu parti politique. Muko ma ouverture ya mingi sana, utaenda kupata chance ya kuongea na badécideurs ya dunia, utaenda kupata chance kujua politique ya dunia inatembea, utaenda kupata chance ya kwenda kukutana na ba bailleurs de fonds, ba homme d'affaires. So hiyo yote itaweza kutusaidia na sisi communauté yetu kuwa naanza kupata watetezi huko mbele. Tout est possible Canada, haiko kama vile kwetu maprocédure inakuwaga ya mingi, surtout kama uko naishi mu grande ville, surtout niko naambia wenyewe wako naishi mu région ya capitale. Okay, ndio mwisho ya video yangu hii. Hizi zilikuwa ni analyse zangu personnel, sijasema niko expert sana mu politique ya Canada, mais la politique canadienne m'intéresse. Na ingine message iko hapo, utaweza kuwa una vivre Ontario kwa sasa hivi, élection Canada iko natafuta wafanyakazi benye bataweza kutumika kwa élection Canada. Utaweza kwenda ku online tu ku Google naingiza electioncanada.on.ca, unaenda kuko koma akulombe vitu vya mingi. Cha muhimu ukuwe Canadien, una miaka zaidi ya 18, uko na niveau ya secondaire, unajua kuandika na kusoma. Kuko maposition tofauti tofauti, ni kwenda tu kujaza ile formulaire en ligne, baadaye peut-être d'ici une semaine batasélectionner. Na surtout bako na besoin ya watu wenyewe wanasema lugha tofauti, peut-être unasema Kiswahili, unasema Lingala, unasema Français, unasema Kiingereza. Sasa batu wenyewe bako nasema lugha tofauti na Kiingereza na Français bako na chance sana ya kuwa sélectionné. Itategemeana na ile area wala ile circonscription yenye uko naishi, au wataweza kukutuma kwingine area juu ya kwenda kusaidia. Okay, merci. Naomba mzidi kuwa na subscribe video zangu na kulike. Merci.